Kwa hiyo nataka niwakumbushe wakina mama, ile dhana ya wakina mama sijui wawezeshwe wataweza, dhana ile imeisha muda wake. Wanawake wanaweza, wanahitaji fursa. Nao maarifa makubwa mnayo, uimara mnao. Kama leo hii tunaye amiri jeshi wa nchi ambaye ndio mkuu wa majeshi yote, mwanamke, nyie mna wasiwasi wa kufanya jambo gani kwenye nchi hii na msiweze? Jambo la msingi tu wakina mama ni lazima mkimbizane na fursa. Sisi serikali katika mkoa huu wa Dar es Salaam na wilaya yetu ya Ubungo tumejiwekea kwamba hakuna mlango wowote wa fursa wa serikali utafungwa kwa mwanamke yoyote mwenye dhamira ya kweli na ya dhati ya kuleta maendeleo kwenye jamii yetu. Sisubirie lifti nyumbani. Lifti inamkuta mtu aliyejiandaa. Mtoke nyumbani muende kwenye vituo ambavyo mnajua lifti zitawakuta. Tafsiri yake ni nini? Jitahidini sana kujitengenezea vikundi vya wakina mama ambavyo vitatambulika rasmi ili muweze kupata 4% ya mikopo inayokwenda kwa wakina mama. Mikopo ile ni haki yenu ya msingi. Lakini jambo la mwisho kwenu, niwaombe sana, na kwenye hili lazima wakina mama mkubali kupendana, muwe na mapenzi ya kweli baina yenu. Mkiweza kupendana, naweza mkaziona fursa na mkasaidiana.
Asante. Jina langu naitwa Joyce Maketa, mimi ni afisa ustawi wa jamii, lakini pia ni mwanzilishi wa foundation inayoitwa Joyful Foundation, pia jukwaa la wanawake linaloitwa Women's Day Out. Mimi ni kama mwanzilishi lakini pia ni mlezi wa kuhakikisha kwamba jukwaa hili linaenda vizuri. Jukwaa limeundwa likiwa lina uongozi ambao ni kuanzia taifa mpaka wilaya, lakini bado jukwaa hili limekuwa likifanya mambo mengi mbalimbali ambayo yanasaidia kuwaleta wanawake pamoja, kusaidia wanawake kuweza kujitambua, kujithamini, lakini pia kujikwamua kiuchumi na kuwa na ile dhima ya kutaka kuondoka kwenye hali ya changamoto walizonazo na kwenda kwenye hali ambayo iliyo bora. Lakini kupitia jukwaa hili pia na foundation hii tumekuwa na tunzo inayoitwa Mwanamke wa Nguvu ambayo ilianza mwaka jana mwaka 2023, lakini mwaka huu mwaka 2024 tunzo hii imeanza kuanzia ngazi za wilaya ambapo inakwenda kuwagusa wanawake wanaofanya kazi za ustawi wa jamii ndani ya wilaya zao. Kwa hiyo tulianza na Kinondoni, tukaja na Ilala, lakini sasa leo tuko Ubungo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Ubungo. Tunamshukuru sana mheshimiwa, leo amekuja kuheshimisha wanawake na wamejisikia faraja sana. Siku hii ya leo imetuletea matunda sana kwa sababu mkuu wa wilaya ameweza kujua watu ambao wanamsaidia kufanya shughuli za kiustawi ndani ya wilaya yake. Wako ambao wanashughulika na masuala ya kusaidia watoto ambao wamepata changamoto zozote za ukatili au kutoa elimu za ukatili, kusaidia wahanga wa ukatili na masuala mengine yanayohusiana na haki za wanawake, haki za kijinsia. Lakini pia kuna masuala ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Kuna wanawake wamewezesha wanawake kiuchumi kwa kuanzisha vikoba na kutengeneza chaneli kubwa sana ya wanawake kwenye vikoba. Mwanamke mmoja anaongoza wanawake 200 na wanajiwezesha kiuchumi. Lakini bado kuna wanawake ambao wamewasaidia wanawake wenzao kupata bima za afya kupitia shughuli wanazofanya. Wako wajasiriamali, wako wengine ambao na shughuli nyingine kabisa, lakini shughuli hizo ndani wamejiwekea nafasi ya kuhakikisha kwamba wanawasaidia wanawake wengine kiuchumi. Wako wanaotoa elimu ya afya kwa wanawake kuwasaidia ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali.
Naitwa Dr. Sandra Magobo, mkurugenzi wa Malamba Junior Football Club.
Kwa mtazamo wangu, kwanza, jambo la kwanza ninapongeza sana taasisi ya Joyce Foundation ambayo imekuwa kipaumbele kutupa motisha ambao tunafanya kazi. Lakini kwa upande wa maboresho, kwanza pawe na tuzo. Hii ni tuzo ilikuwa ya kiwilaya, na kwa sababu imefanyika kila wilaya, ije tuzo ya kimkoa. Ina maana mwanamke wa nguvu katika mkoa wa Dar es Salaam na si katika wilaya. Lakini pia andae katika tuzo ya kitaifa, kwa sababu Joyce Foundation inafanya Tanzania nzima. Ni vizuri sana kuboresha kwamba huyu anafanya kazi. Kuna watu wanaofanya ngazi ya kata, kuna watu wanaofanya ngazi ya wilaya, kuna watu wanaofanya ngazi ya mkoa. Kwa hiyo waangalie ni jinsi gani kuna wale watu wanaofanya kitaifa vizuri, wanasaidia watu. Kwa hiyo kiujumla, mimi nampongeza sana Joyce Foundation kwa wazo hilo aliloliweka, lakini kwa wakati mwingine pia vyombo vya habari pia inabidi viwaunge mkono Joyce Foundation, kwa sababu tunapokuwa tunawaunga mkono Joyce Foundation ni kwamba wanawake wengi watasikia na watapata ile motisha ya Kuona tufanye vizuri, hata kama wao hawajapata tuzo, lakini kuona kuna watu wanapata tuzo watajibidiisha ili Joyce Foundation ikiwezekana waone. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Joyce Foundation. Kwanza mimi kama mpata tuzo, ninao mpango au tunao mpango na ambao ninatamani ni uratibu tena mimi mwenyewe kwamba naye anahitaji kuwa mwanamke wa nguvu. Yeye ametupa tuzo, lakini na sisi tunataka tumtengenezee kitu taasisi yake na yeye. Kwanza wazo lake alilolifanya ni kubwa la kuthamini mchango wa mwanamke wa nguvu. Ni watu wachache sana wanaothamini michango ya wanawake. Wanasema kwamba wanawake tunapendana, lakini wanawake tunavunjana pia moyo. Joyce Foundation amekuwa ni mtu wa tofauti. Pale ambapo anaona mwanamke anakata tamaa, anamuinua. Mwanamke anavunjika moyo, anamuinua. Kwa hiyo sisi bega kwa bega na yeye kutia moyo, lakini na yeye pia kuchangia pale anapokuwa anafanya, manake anafanya kazi ya jamii na kuinua mwanamke. Kwa hiyo tuko tayari kusupport na hata kumuinua yeye mwenyewe kama Joyce Foundation mwenye wazo, ili asikate tamaa.
Ni mmoja wa wanufaika na tuzo. Tuzo hizi kwa kweli zimekuwa na manufaa makubwa sana, hususan kwa jamii zetu. Kwanza imeleta heshima na imefanya vile vile tuendelee kutambulika kampuni zetu na kazi ambazo tunazifanya. Lakini dadangu Joy ambaye ni mwandaaji na mwasili mkuu wa tuzo hizi, yeye alibahatika kuona klipu yangu ambayo mwaka jana tuliandaa Dada Hodari, ilikuwa ikizungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani ambao tulikuwa tunawasaidia kutambulika na namna gani nzuri wataweza kufanya kazi. Kampuni yangu inadili na usafiri na kuingiza na kuagiza vitu vya usalama kazini, ambayo imeweza kuokoa tena mamilioni ya watu wakiwa kazini. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema dada yetu aendelee kuandaa tuzo hizi, kwani zimekuwa na manufaa makubwa sana kwa wanawake na Watanzania wote kwa ujumla. Asante sana, tunasema heko dada Joyce, wilaya ya Ubungo oe. Asante sana. Hapana, mimi mwanzo kwanza nilikuwa najua hizi tuzo zinagawiwa kwa upendeleo, kwa sababu nilikuwa nawaona tu watu wanapewa tuzo, sijui wametumia vigezo gani. Lakini hii tuzo nastahili kabisa, kwa sababu lengo kubwa alikuwa anataka watu ambao wanagusa jamii moja kwa moja, sio wamama tu, lakini jamii, wahitaji, kwa sababu mimi kwa shughuli zangu naenda kuwagusa mpaka wahitaji. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu kuna kituo kinaitwa Huruma. Kile kituo nimekuwa kama familia pale tayari, sababu tuko nao, tunawahudumia, tunaenda kufanya ziara mashuleni, kuwaona wadada mashuleni, kwa maana ya watoto wa kike, kuwapelekea hizo taulo za kike na vingine vingi. Kwa mchakato huu umekuwa ni wa muda mrefu, sio kwamba eti alikurupuka tu akatoa tuzo, hapana. Na wakati mwingine walikuwa wanatuuliza, wanatufanyia interview bila sisi kujijua. Mimi walishakuja ofisini kwangu karibia mara tatu na nilikuwa sijui wanakuja kwa ajili ya hizo tuzo. Mwanzo walikuwa wanakuja tu, dada, tunahitaji hiki, tunahitaji kile, wanasikiliza, wanakuhoji. Mwisho wa siku ndo mpaka tuzo zimekuja kugawiwa. Kwa hiyo waendelee, kwa sababu ni kitu kizuri. Tulimsikia tu Mheshimiwa DC mwenyewe alisema jambo hili ni jambo la heri na linaenda kuwagusa watu wengi. Kwa hiyo waendelee, kwa mwakani waboreshe, iwe tuzo walau na kabahasha kidogo, inaleta chachu watu kuendelea kufanya kazi na kuendelea kufanya kwa juhudi zaidi, japo hata bila tuzo. Kwa mfano sisi tulikuwa tunafanya tu, tulikuwa tujue hata kama kuna tuzo zinakuja mbeleni, lakini finally Mungu ameona, watu wameona, na cha msingi ni kufanya kazi kwa bidii, mengine yote yatafuata.